Hello, habari, karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimependa kuwajuza dalili kuu nne ambazo zinatokea katika miili ya wanawake pale wanapokuwa katika siku hatari za kushika mimba. Hivyo basi, unaweza kumgundua mwenza wako kwa kuziona dalili hizi katika mwili wake, au mwanamke pia unaweza kujitambua wewe mwenyewe kuwa hupo ndani ya siku hatari au siku zenye uwezekano wa kuweza kushika ujauzito kwa kuziona dalili hizi nitakazokutajia leo. Dalili kuu nne pekee ambazo ukiziona hizi basi jua hupo katika siku hatari ya kuweza kushika mimba. Hivyo basi, ili mwanamke aweze kushika mimba, lazima yai liweze kutengenezwa ndani ya siku 14. Siku hizi tunazipata kuanzia siku ya kwanza, tunaanza kuhesabu kuanzia siku ya kwanza mwanamke anapopata damu ya hedhi, mwili huanza kutengeneza yai lingine kwa ajili ya mwezi mwingine na kupevuliwa katika fallopian tube ambayo ni eneo maalum ambapo yai linasubiri mbegu ya kiume kwa ajili ya kufanya kitendo kitaalamu tunachokiita fertilization, ambapo mbegu ya kiume inaungana na mbegu ya kike. Hivyo basi yai hilo hupevuliwa ndani ya siku 14. Ndani ya siku 14 yai linakuwa tayari lishakomaa na kutolewa tayari kwa ajili ya kusubiri mbegu ya kiume. Hivyo basi yai hukaa ndani ya fallopian tube katika eneo linaposubiri mbegu ya kiume ndani ya masaa 24. Likitoka hapo, kama hakuna mbegu yoyote ya kiume, yai hilo husafirishwa mpaka kwenye mfuko wa uzazi tunaita uterus, inaenda kujiatachi katika ukuta, kitaalamu tunaita endometrium layer. Katika ukuta huo linasharabiwa, yai hilo linapewa virutubisho na kukuzwa, lakini baadaye mwili unakuja kugundua yai halikuweza kupata mbegu ya kiume, basi kuna homoni zinazuiliwa, ambapo ni homoni ya progesterone hormone, estrogen hormone zinazuiliwa, ambazo ni homoni zinazotengeneza ukuta katika uterus kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Hivyo zinazuiliwa, na hapo ndipo mwanamke anapoanza kupata damu ya hedhi. Hivyo basi yai likishatolewa, mwili unaanza kuonyesha mabadiliko. Yai linapotolewa katika mfuko wa mayai ambao kitaalamu tunaita ni ovary, mwili unaanza kuonyesha mabadiliko. Na yai linapotolewa tu, basi jua hiyo ndiyo siku ambayo mwanamke ana uwezo wa kushika ujauzito kwa 100%. Mwanamke anaweza kushika ujauzito kwa 100% kuliko siku nyingine zote. Hivyo basi yai linapotolewa katika ovary na kwenda kwenye fallopian tube, ambayo nimesema hilo ndio eneo yai la kike linasubiri mbegu ya kiume kwa ajili ya kuungana, mwanamke huanza kupata dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza, kupanda kwa joto la mwili. Hivyo basi unaweza kumgundua mwenza wako kuwa yupo katika siku hatari ya yeye kuweza kushika mimba kwa mabadiliko au kwa kuongezeka kwa joto la mwili wake, hasa wakati wa asubuhi. Mwanamke anakuwa na mwili wa moto, hata yeye mwenyewe anaweza kujihisi kama ana homa, yani joto limeongezeka hasa wakati wa asubuhi, anakuwa ni kama mtu mwenye homa hivi. Dalili ya pili ni kuongezeka kwa uteute ukeni. Hii uteute unatolewa ni kwa ajili ya maandalizi maalum ya kusaidia usafirishwaji wa mbegu ya kiume pale mwanamke anapoingiliana na mwanaume. Mbegu ya kiume zinapotolewa na kufanikiwa kuingia ndani ya mwili wa mwanamke, basi uteute huu utasaidia mbegu zile zisafirishwe mpaka kwenye fallopian tube iende zikakutane na yai kwa ajili ya kuungana na kupatikana kwa mtoto. Hivyo basi mwili unatoa uteute ambao kitaalamu tunaita mucus. Haya ni majimaji yanayotengenezwa kwa ajili ya kusaidia usafirishaji wa yai. Hivyo basi yai linapopevuliwa tu, majimaji haya hutoka ndani ya uke wa mwanamke ili kwa ajili ya maandalizi ya usafirishwaji wa sperm. Hivyo unaweza kugundua kuwa mwanamke au yeye mwenyewe mwanamke anaweza kujigundua, hapa mimi nipo katika siku si salama, au nipo katika siku yenye uwezekano mkubwa wa mimi kushika ujauzito kwa kujiangalia, kwa kujikagua yeye mwenyewe na kuona uteute huu unakuwa ni uteute mwepesi ambao ukiushika hivi unaweza kuona ni majimaji yenye kunata. Lakini pia dalili ya tatu, maziwa kuwa laini. Maziwa ya mwanamke yanabadilika na kuwa laini, na wengine hupatwa na miwasho ya chuchu, kupatwa na miwasho ya chuchu au kusimama kwa chuchu. Hii ni kutokana na upevuaji wa yai au kutolewa kwa yai kutoka kwenye ovari ambayo kitaalamu tunasema ovulation. Lakini pia dalili ya mwisho kabisa ni kuongezeka kwa hamu ya tendo la ndoa. Yai linapotolewa katika ovari, linapotolewa katika mfuko wa mayai kwenda kwenye fallopian tube, mwanamke anakuwa na hamu ya tendo la ndoa mara mia au zaidi ya siku nyingi, yani zaidi ya siku nyingine za kawaida. Kwa hiyo huku hamu ya tendo la ndoa huwa linaongezeka, yani anakuwa anatamani kukutana na mwenza wake, kuingiliana na mwenza wake. Hii ni kutokana na yai kupevuliwa na kukaa katika fallopian tube kusubiria mbegu ya kiume. Sasa mwili unaandaa mazingira ya upatikanaji wa yai hilo. Moja ya mazingira hayo ndio hivyo kutoka kwa uteute, lakini kingine ni kuongezeka kwa hamu ya tendo. Kuongezeka kwa hamu ya tendo. Kwa hiyo mwanamke anakuwa ana ongezeko kubwa la kutamani kuingiliana na mwanaume kutokana na kupevuliwa kwa yai. Kwa hivyo anaweza kujigundua au wewe unaweza kumgundua mwenza wako kwa kuziona dalili hizi kuu nne. Lakini kuna dalili ndogo ndogo ambazo zinatokea ni kwa mara chache kwa wanawake wengine. Wengine anaweza kupata maumivu ya viungo, kichwa, mgongo, pamoja na maumivu ya nyonga. Lakini dalili kuu nne nilizokutajia ndio hizo. Dalili ya kwanza ni kupanda kwa joto la mwili. Dalili ya pili ni kuongezeka kwa uteute ukeni, yaani unakuwa ute sio uke, unakuwa sio mkavu tena, unakuwa muda wote upo una majimaji. Lakini dalili ya tatu, maziwa kuwa laini na chuchu, muda mwingine kwa wengine wanapata chuchu kuwasha. Na dalili ya mwisho ya nne ni dalili ya tatu ni maziwa kuwa laini. Dalili ya nne ya mwisho ni kuongezeka kwa hamu ya tendo la ndoa. Natumaini mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hizi ndio dalili kuu nne ambazo unaweza kujigundua mbali na kuangalia kalenda au mbali na kuangalia zile tarehe ambazo unaweza ukashika mimba. Basi unaweza kujigundua kwa kuangalia dalili hizi au mabadiliko haya katika mwili wako. Asanteni sana. Na kuomba usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Dban Treatment na kubonyeza alama ya kengele, maana kuna video nzuri zaidi zinakuja za afya. Ili uwe wa kwanza kupata, basi nakuomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Kama una maswali, namba yangu ya simu ni 0715250325.